Usipolinda ushuhuda ulionao, unaweza ukafika hatua ambayo ukasema ni afadhali usingekuwa na ushuhuda. Sasa maandiko yanasema kwamba wale ambao wameshatiwa nuru na wakaonja kile kipawa, ikiwa watarudi nyuma, basi haitawezekana tena kutubu. Sasa mtihani unaokuwepo hapo ni kulinda ushuhuda, kwamba kama umeshindwa kulinda ushuhuda, utakuwa na wakati ambao unaweza ukatamani usingekuwa na ushuhuda. Mungu wala hakukosea kukufanyia ushuhuda huo au muujiza huo. Mungu hakukosea kukuosha na tamaa ya zinaa. Mungu hakukosea kukuosha na kiu ya kuangalia picha za uchi. Chakato ulipo ni umeshaacha kuangalia, kulinda ushuhuda ulionao na kupiga mbio zaidi, kuonekana sio kwenye ushuhuda huo tu, bali kuonekana unapiga hatua. Ushuhuda wako always unakuwa mpya. Watu wakiusikia hawaoni tu kwamba unawaambia uliacha dhambi fulani, wanaona kilicho zaidi ya kuacha hiyo dhambi. Wanaona haufanani na kwamba ulikuwa unavuta sigara, unavuta bangi, unakunywa pombe. Watu wanaona ushuhuda unaji-upgrade, una advance na kuwa bora zaidi. Hapo utahitaji uombe, utahitaji uombe, utahitaji ufunge, utahitaji usijionee huruma, usijihurumie. Usijihurumie brother, usijihurumie, usijihurumie dada, usijihurumie. Utarudi duniani. Ukijiendekeza kwenye kula, ukajiendekeza ufanye ibada, ombi. Sikiliza sauti yangu inavyokuwa inasikika. Wakati mwingi hata mwenyewe huwa naionea huruma. Toka naweza nikaenda nikaomba, sauti ikawa inakwama tena. Naionea huruma sauti yangu, lakini wanaambia Mungu, Mungu naomba hivi ambavyo nakuomba, hivi ambavyo nanyenyekea kwako, hivi ambavyo nalia, hivi ambavyo naumia, najiumiza, najitesa, hivi ambavyo naweza nikawa nafunga, Mungu naomba nibaki kwenye ushuhuda na niendelee, niingie zaidi ndani ya neema yako, nikujue. Naomba nikujue, naomba niwe ni mtu ambaye nitaingia ndani zaidi na nitaweka alama ya miongoni mwa vijana waliowahi kumpenda Mungu sana. Na naamini alama hiyo inaweza ikatokea, hata wewe waweza ukaja kuiona. Amen.